A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa ala kulli man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi wa da'a bida'watihi ila yaumiddin. Amma ba'd, faya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna lilmuttaqina mafaza. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma rabbana zidna warzuqna fahma. Allahumma ij'alna minal faizina fid dunya wal akhirah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kuwepo ndani ya nyumba zake hizi tukufu, ndani ya siku hii tukufu, siku ambayo Waislamu sehemu mbalimbali hukusanyika kukumbushana yaliyokuwa mazuri na kukatazana yaliyokuwa mabaya katika dini yao. Ndugu Waislamu, tutambue ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuwaumba hawa viumbe na kuwa ni wengi katika ardhi, Allah subhanahu wa ta'ala hakuwaacha hivi hivi, aliwaletea mwongozo, mwongozo ambao wakiufuata watakuwa ni wenye kusalimika akhira, lakini wakienda kinyume watakuwa ni miongoni mwa watakaopata hasara. Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Hakika sisi tumemuongoza huyu mwanadamu katika njia hii ambayo haina shaka ndani yake, njia hii ambayo iko wazi mabaya yake, mazuri yake, yapi ayafanye, yapi ayaache. Lakini mwanadamu ni yeye mwenyewe, ima atakuwa ni shakir, mwenye kushukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala, au yeye mwenyewe awe ni mwenye kukufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile baada ya kuwa watu wanaishi katika jamii ni kitu kimoja, lazima papatikane mahusiano, mapenzi, kupendana, kuoneana huruma. Kwa hiyo Uislamu umekuja kuweka mambo katika mstari. Vile vile kila umma una alama yake, au kila kaumu zina alama zake, na sisi Waislamu tuna alama zetu mbalimbali ambazo tunajuana. Katika alama ambayo ni maarufu na ambayo popote Muislamu atakapokwenda sawa sawa, aende katika jamii ambayo si Waislamu au jamii ambayo ni Waislamu, lazima ataikuta nayo, si nyingine ni suala zima la kupeana salamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakuna jamii utakayokwenda usiikute hii ibara. Kwa hiyo unwani ya khutba yetu ya leo inazungumzia juu ya hii salamu, ina athari gani? Ni maamkizi haya, je, ni kwetu sisi tu? Na kitu gani anakipata mtu ambaye anawatolea watu salamu? Kwani leo huenda tunaishi, lakini wengi wetu tumepuuzia juu ya fadhila za salamu. Huenda mtu akapita akawakuta watu wamekaa, hawezi kuwatolea salamu, lakini salamu inaingiza mafungamano yaliyokuwa mazuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake ambayo anataja haki sita za Waislamu kufanyiana baina yao kwa wao, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema haqqul muslim ala almuslimi situn, haki ya Muislamu kwa Muislamu mwenzake ziko sita. Haki hizi ni lazima amfanyie Muislamu Muislamu mwenzie. Katika alizozitaja Allah Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha laqaitahu fasallim alayhi, utakapokutana naye ndugu yako Msalimie. Kwa hiyo salamu ni katika haki miongoni mwa haki za Waislamu. Kwa hiyo ndugu yako akikusalimia, mrejeshee salamu, na wewe wasalimie, utaingiza yale mafungamano yaliyokuwa mazuri. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufahamisha kwamba hii salamu inapotolewa ni sehemu ya kuingiza mapenzi baina ya watu. Yaani anapokusalimia mwenzako ukaitikia, Allah anajalia mapenzi baina yenu, kwa sababu salamu yetu sisi ni amani, na wasiokuwa sisi hawana salamu. Na hata ukiangalia salamu haina maana ndani yake. Kwa hiyo Mtume anatuambia la tadkhulul jannata, hamtoingia peponi hata tuuminu, mpaka muamini. Wala tuuminu, na hamtoamini, hata tahabu, mpaka mpendane. Ala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Mtume anatuambia hamtoingia peponi mpaka muamini, na hamtoamini mpaka mpendane. Lakini nisikupeni habari ya jambo ambalo mkilifanya mtakuwa ni mwenye kupendana. Mtume akawaambia toleaneni salamu baina yenu. Kwa hiyo kitendo cha mtu kumtolea Muislamu wenzake salamu ni mapenzi, kama kuna chuki zinaondoka. Vile vile hata wale ambao hawasemani wamewekeana mashonde. Yaani kuna Waislamu hawasemani wiki, mwezi, mwaka, wengine ni ndugu hawasemani. Lakini katika dawa iliyokuwa nzuri ya kuwarudisha hawa ni salamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yahillu limuslimi an yahjura akhahu fawqa thalathi layali yaltaqiyani fayu'ridu hadha wa yu'ridu hadha wa khairuhum man yabda'u bisalam. Si halali kwa Muislamu kumhama ndugu yake, kumkata ndugu yake zaidi ya siku tatu. Huyu akimuona anamgeuzia uso huyu, na huyu akimuona anamgeuzia uso huyu. Kwa hiyo kama wako ndani ya msikiti mmoja, safu atakayokaa yeye hakai. Ikitokea kama yuko chini yeye atakaa juu. Lakini Mtume anatuambia mbora wao ni yule ambaye ataanza kwa salamu. Unapomsalimia nafsi itamsuta, atarudi tu. Labda awe tena na anidi, mkaidi. Maana kuna watu wamefika mahali hawataki sulhu kabisa. Yaani wamejiamini wao akhira ni wenye kusalimika. Iko tayari asizungumze na ndugu yake ukate udugu, lakini kwenye sulhu hataki. Alafu na huyu naye anakuja msikitini anamuomba Allah muongoze katika njia iliyonyooka. Ndugu zangu Waislamu, salamu vile vile ni katika amali zilizokuwa tukufu bora ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuhama kuelekea Madina, baada ya kuwaunganisha Waislamu wakawa ni ndugu baina almuhajirina wal ansar, Mtume alichofanya akapandikiza baadhi ya amali ambazo zikifanywa yale mapenzi ni kama mti ukaumwagia maji unazidi kuwa imara. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, afshu salama, toleaneni salamu, wa at'imu ta'ama, na lishaneni chakula, wasilul arham, na unganisheni udugu msiukate, wasallu billaili wannasu niyam, swalini usiku hali ya kuwa watu wamelala, tadkhulul jannata bisalam, mtaingia peponi kwa amani. Kwa hiyo hizi amali ambazo Mtume amezitaja miongoni mwao ni salamu, ni sababu ya mtu kwenda peponi, ni katika amali zilizokuwa bora. Kwa hiyo ni juu yetu sisi Waislamu tusiwe mabakhili wa kutoa salamu. Unapoitoa salamu unapata ujira. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa siku moja, akapita sahaba akasalimia assalamu alaikum. Mtume akasema mtu yule amepata thawabu 10. Akapita mwingine akasema assalamu alaikum wa rahmatullah, Mtume akasema 20. Akapita mwingine akasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Mtume akasema 30. Kwa hiyo kila salamu inapozidi kuwa imekamilika na ujira wake unakuwa ni mzuri.
Kwa hiyo kumsalimia ndugu yako assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, unamwombea dua amani, kisha Allah anakulipa. Ni ujira ulioje! Hii ni salamu. Vile vile hii salamu, ndugu zangu Waislamu, haikuanza katika umma hizi, bali salamu ilikuwepo katika umma zilizopita. Allah subhanahu wa ta'ala anapotutajia kisa cha Nabii Ibrahim alayhi salam, akatwambia walipokuja wale malaika kwa Ibrahimu kumbashiria, walisema kitu gani? Qalu salama, qala salam. Kwanza walimpa salamu kabla ya kumbashiria kwamba atapata mtoto, walimwambia salamu, na yeye akawarudishia salamu. Kwa hiyo hii salamu ilikuwepo kabla umma huu. Vile vile hii salamu, ndugu zangu Waislamu, ni katika majina ya Mwenyezi Mungu. Assalam ni jina la Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sisi Waislamu dini yetu imekamilika, haina upungufu ndani yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Hijjatul Wadaa aliinukuu aya ya Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Leo nimekukamilishieni, nimeitimiza neema juu yenu. Lakini vile vile mwisho akasema nimeuridhia Uislamu kuwa ndiyo dini yenu. Kwa hiyo Uislamu umesharidhiwa tayari, na kama umeridhiwa, maana yake ndani kuna mambo ambayo yanafanya watu wajikurubishe kwa Allah ili na wao pia waridhiwe. Kwa hiyo hii salamu ni katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna salama ismu min asma'illah, hii salamu ni jina miongoni mwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faman sallama ala alqaumi, atakaye wasalimia watu, faraddu alayhi, kisha wakamrejeshea wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, kana lahu alayhim fadlu daraja, atakuwa na ujira mzuri uliokuwa tukufu, mtukufu. Kwa sababu gani? Liannahu dhakarahum, amewakumbusha. Lakini Mtume akasema ikiwa mtu huyu amewasalimia hawakumrejeshea salamu, radda alaihi man huwa khairun minhum, atamrejeshea salamu yule ambaye ni bora kuliko wao, kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo unapomsalimia Muislamu unapata fadhila, bali yule ambaye anayesalimiwa kisha arudishi salamu hana analolipata. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tupandikize haya mapenzi ya kuipenda dini ya Allah, ya kupenda mambo maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na yale aliyokuja nayo Mtume kwa watoto wetu pia. Ikifika mahali unamsalimia aliyekuwa mdogo, mkubwa, huchagui. Usilazimishe mpaka mtoto wewe akusalimie, bali mfundishe mtoto yule akikuona atakusalimia tu. Bali ikiwa mtu ni tabia yake akiwaona watu wamekaa na wasalimia, lazima wale watu watampenda. Katika kisa ambacho kilitokea, kuna bwana mmoja alikuwa anapita, lakini njia anayopita kuna watu wamekaa, ikawa hawasalimii, wale watu wanamtazama tu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaja akampa mtihani, usafiri wake ukaharibika mbele yao, na wale nao wakamuonyesha kwamba hatukujui, walimwacha aminyane na gari lake. Lakini kama ingelikuwa ni mtu ambaye assalamu alaikum, assalamu alaikum, yani Mungu anajalia ile mapenzi, unapatwa na tatizo, wale ndio wa kwanza kuja, wale ndio wa kwanza kukusaidia, salamu tu. Bali huenda ukawa na tabia ya kusalimia, siku miongoni mwa masiku hujapita, basi wale watu Allah anajalia, anapandikiza mapenzi, wanakuuliza tu, fulani jamani, mmemuona leo na siku ya pili hapa, pengine hata hawakujui. Basi yale mazoea ya kila siku, salam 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 salam, wanakuulizia Hii ndiyo salamu. Bali vile vile ndugu zangu Waislamu, hii salamu ni katika maamkizi ya watu wa peponi. Maamkizi ya watu wa peponi watakapopokelewa, malaika wanawapa salamu. Pale malaika wanapowakaribisha hao waumini ambao walifanya yaliyokuwa ya kheri duniani, Allah anatuambia wasiqa alladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta idha jauha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaykum. Yani malaika wanawaambia wale ambao wanaingia katika pepo, wanawakaribisha lakini kwa salamu. Allah hakuwaambia kwamba ingieni, la. Jambo la kwanza malaika wanawapa salamu kwanza, amani, salamun alaikum tibtum, da'awahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'awahum anil hamdu lillahi rabbil alamin. Haya ndio maamkizi ya watu wa peponi. Kwa hiyo ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala mambo ya peponi ambayo watakayopata waumini, na Allah tujalie miongoni mwa hao, Allah anatuletea kwanza duniani hapa tuyaone. Kwa hiyo ile salamu ndio salamu yetu sisi Waislamu ambayo Allah tajalia ndiyo salamu ya peponi. Lakini wale ambao watakuwa waovu hapa duniani wakaelekea kwa Allah, hawana walilolifanya, hawatopokelewa na salamu, bali wao ni wenye kuburuzwa tu. Katika aya ambayo inaonyesha kuna watu wataulizwa kitu gani kimewaleta motoni, kuonyesha kwamba hakuna amani. Qalu ma salakakum fi saqar qalu lam nakum minal musallin wa lam nakun nut'imu almiskin. Kwenye aya nyingine Allah anasema wale ambao kwamba hawakuamini hapa duniani watakachokumbana nacho akhira ni minyororo mbalimbali ambayo malaika watawafunga wakiwapeleka motoni. Haya ndio mapokezi ya watu waovu. Kwa hiyo tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku kuipenda dini yake na kuyapenda yale mafundisho ya dini yake. Ndugu Waislamu, hii salamu vile vile ina adabu zake, lazima Muislamu azizingatie. Katika adabu ya kwanza ni pale unapoingia majumba ya watu lazima usalimie. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha, msiingie majumba yasiyokuwa majumba yenu. Katika vitu vilivyotajwa musalimie. Leo anaweza kaja mtu anakutembelea, kafungua mlango kaingia, we hata kama kule ni kwenu, toa salamu. Tuwafundishe watoto wanapoingia majumbani, jambo la kwanza wagonge, kisha watoe salamu. Hata kama hakuna mtu, salamu inafukuza madudu mabaya, kwa sababu ile ni amani. Allah anatajwa. Vipi unaingia nyumba ya mtu we huna hodi, umefungua mlango moja kwa moja? Haya si katika mafundisho ya dini yetu, si katika adabu za salamu. Adabu za salamu, unagonga, wamekufungulia haya, hawajakufungulia rudi. Wa in qila lakum irji'u farji'u, mkiambiwa rudini rudini. Yani kuna mtu anaweza akagonga hajajibiwa, atakomaa hapo hapo. Au mtu analazimisha lazima afunguliwe, hujui watu ndani wakoje, pengine mwenye nyumba hayupo, wako kina mama mule, wewe una lazima ufunguliwe. Kwa hiyo salamu tunapoitoa katika sehemu kama hizi inaingiza amani, lakini baada ya kugonga na kukaribishwa, toa salamu. Kwa adabu ya kwanza, tunapoingia katika majumba ambayo si majumba yetu, tutoe salamu. Lakini vile vile katika nyumba zetu pia salamu tutoe, asije mtu akafahamu tumeambiwa nyumba zisizokuwa za kwetu, lakini kama nyumbani kwangu wewe ingia tu. Mtu anaingia kufungua mlango, Ali yuko wapi? Toa salamu kwanza, uwaletee kwanza amani. Kwa hiyo ni juu yetu kuanzia leo Na ambao Allah amewajalia ni tabia yao, na sisi pia iwe ni tabia yetu. Tukirudi majumbani tutoe salamu, na watoto wetu wakija majumbani watoe salamu. Imefika mahali leo mpaka watoto chumba cha mzee wake yeye hana kugonga, hana salamu, akifika asubuhi fungua, ingia ndani. Si katika adabu, si katika adabu chumba cha mzee wewe ufungue uingie tu. Na ukiona mtoto kama huyu anaingia na haambiwi kitu, ujue mzee ana kasoro. Vipi mzee mtoto wako anaingia, pengine ni kijana wa darasa la 4, la 5, la 7, si mtoto mdogo. Vipi anaingia chumbani kwako vu? Si malezi. Kwa hiyo malezi mtu anayeharibu mwenyewe. Mfundishe mtoto, mwanangu, unapoingia gonga, unapokuja hapa gonga, toa salamu. Mtoto ni kama udongo, ukiufinyanga utakuja vile vile. Samaki mkunje angali mbichi. Kwa hiyo hizi adabu sisi tuwe nazo watu wazima, na hawa watoto wanaokuwa wakuwe nazo adabu za kupenda salamu. Vile vile tuwafundishe watoto wawasalimie wanaowajua, wasio wajua. Leo imefika mahala leo tunawasalimia tunaowajua tu, ambaye humjui humpi salamu. Hujaambiwa wewe umwangalie huyu ni Muislamu si Muislamu, yukoje, amekaaje. Imefika mahali leo kuna watu haifai hata kuitikia salamu ya mtu wa bid'a. Yaani wewe pengine ndugu yangu, pengine huna ndevu mathalan, wewe ni mtu wa bid'a, kwa hiyo salamu yako wewe tusiitikie. Imefika mahali leo Waislamu tumefika huko. Huu si Uislamu, si Uislamu. Mtume hakutuambia haya. Toa salamu, onyesha mapenzi, usifukuze watu. Watu daima wanatakiwa warudishwe katika safu, sio waparaganyishwe. Leo watu wanaparaganyisha watu katika mambo ambayo ni madogo kabisa. Pengine mimi msimamo wangu ni huu, mwingine msimamo wake ni huu. Maadamu wewe huendani na mimi, wewe kwangu mimi hufai hata salamu, yani nikuitikia salamu yako. Subhanallah, Mwenyezi Mungu atuongoze. Hii ni katika adabu ya kwanza. Katika adabu ya pili ni kusalimia matamshi yaliyokuwa mazuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wa idha huyitum bitahiyatin fahayyu bi ahsana minha au rudduha, mtakaposalimiwa na nyinyi mrejeshe salamu iliyokuwa bora nzuri au ile ile. Yani mwenzako amekwambia assalamu alaikum, mwambie wa alaikumus salam au wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenzako amekwambia assalamu alaikum wa rahmatullah, mwambie assalamu alaikum wa rahmatullah au mwambie assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Pata fadhila. Haya ndio matamshi mazuri. Tukija katika jamii leo tunatamka salamu katika matamshi ambayo si sahihi. Mtu anamwambia mtu salamu alaikum, si salamu, sala alaikum, salamu alaikum. Hii si salamu. Assalamu alaikum, matamshi yenye amani kisha mepesi kabisa, assalamu alaikum. Bali imefika mahali leo hasa vijana, jambo la kwanza wakikutana, habari. Habari maana yake nini? Wengine ni aje, mambo vipi? Hizi salamu bala, sio salamu. Imefika mahali leo vijana pia wakikutana hawataki hata mikono. Jambo la kwanza mapenzi yataingia vipi ya hivi? Hapa ni kutishana, sio amani. Salamu mpe mwenzako, assalamu alaikum, toa mikono. Yaani tumeathirika na watu ambao sio sisi, yale ya kwetu hatuyataki. Ikifika mahali Muislamu hajifaharishi na Uislamu wake na matatizo, toa salamu. Hata huko maskani toa salamu, waonyeshe kwamba salamu ni hii hiyo. Vipi, habari, mambo hayo si ya kwetu. Kuna salamu za kikabila au za kimila, hayo mengine. Bali imefika wengine, sijui saizi kama wapo, kama hujampa shikamoo kwanza ugomvi. Wewe ndio ukimsalimia, maadamu hujaunganisha na shikamoo, we huna adabu. Lakini ni tabia, lakini kuwafahamisha.
Kwamba salamu sisi Waislamu ya kwetu ni hii. Mwisho kabisa, ndugu zangu Waislamu, katika adabu za salamu, tunapoingia katika majalis mbalimbali, sehemu mbalimbali, kwanza tusalimie, lakini tukiondoka pia tusalimie. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha intaha ahadukum ila almajlis falyusallim wa idha arada an yaquma falyusallim. Atakapoingia mtu yote, atakapokuja katika majalis, vikao mbalimbali, kwanza asalimie, awape amani, kisha akitaka kuondoka pia awasalimie, awaambie amani iwe juu yenu. Kwa hiyo kuingia na salamu na kutoka na salamu. Kwa hiyo tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe haya ambayo tumeyasikia. Mlango wa salamu ni mkubwa, hatuwezi kumaliza, lakini tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe makosa yetu, atufanye tuwenye kurekebisha maisha yetu, kuuingiza Uislamu katika maisha yetu. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.